This is the Situation Room, the only way to start your day.
For fertilizer. But let's go to the proverb. The heart that loves you won't hurt you. The heart that loves you won't hurt you. How would you interpret that?
Mm-hmm. Heart.
That loves you won't hurt you.
On my side have a lot of meaning.
Mm-hmm.
If I can say on my side, sometimes somebody who love you can hurt you.
Mm. Okay.
According to situation, let me say like that.
Mm.
Every young person, especially a boy, hurt her mother because the mother is the one who feel the pain when you are in the street in a life of a crime as a criminal.
Mm. Mm.
But your mom, he always protect you, saying that you're not a criminal.
Even when you are.
Yeah.
Yeah, no, yeah.
Wow.
Wow.
It's unbelievable, but it's incredible, but that's an interesting interpretation because, you know, she doesn't, she still loves you.
You
And I guess that's a great way for us to start this conversation this morning, Peter. And feel free to be comfortable in whatever way you want to discuss with us. Kiswahili, English, it doesn't matter, okay?
Mm.
Or, you know, the language that we will, of the language of the situation in this case. And I know exactly what you know.
Okay.
You know what I mean by that.
Yeah.
The Police is Your Brother initiative. What's that?
It's a long story, but Police is My Brother initiative is my story. Is part of my story. I was in crime. I got in crime when I was 11 years till the age of 21 in the street of Nairobi.
10 years.
Yeah.
This Nairobi, this one.
Yeah.
Mm.
I have been a team leader of a gun. I have rose many. And my life was every time to be saved by police.
Explain. Wait. Twende pole pole. So at 11 umeingia crime. 10 years uko kwa crime. So let's start. What pushed you into crime?
Okay. One thing ilinipush kwa crime. My mom, my dad was a breadwinner. My mom was ule mother tu ako mtaani, ako home.
Mm-hmm. Mm. Mm.
My dad akamaringa second wife.
Mm-hmm.
She hama our home. Naona mapenzi sasa pressure ikabakingi home.
Mzee akatoka.
Na the pressure, the time pressure ina back home, I'm a second born.
Mm.
Na the Kikuyu second boy anakuanga amenemiwa dad wa mom.
Mm.
Kwa hivyo the always ni sisi tunafeel the pain ya madhe.
Okay.
Our first born alikuwa ako tu, unaona, your brother is there nini. Nilijipata kwa, nimegrowia kwa slum
Mm.
known as Kibagare. Kibagare iko located Kitisuru. Tunaita Rua Kitisuru, kuna hapa Kitisuru.
Mm. Na Kitisuru view.
Na kwa life ya community ya slum, crime ilikuwa ndio only option.
Mm.
Unaona? Na ilianza funny sana. Harakati ya unaenda kwa street, unaona watu wako kwa highway wanaombaomba, hiyo ni back huko 2000.
Mm.
Ile harakati ya kuomba, jamu inafunguka. Kwa hivyo ule mtu alikuwa anaenda kukupatia hajakupea, inakubidi sometimes unafika home una kitu, but the elder brothers, wacha tu niwaite hivyo, in our community we normally say brotherhood, walikuwa wanafanya snatching, hawakuwa wanaomba.
Mm. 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 Mm.
Sisi wadogo ndio tunaomba.
But walikuwa nauliza saa zote, utaishi ukiomba mpaka when? Juu ile the time you are going home is like nawaomba, sina kitu. Sasa ikakuanga kwa mind, jam ikienda kufunguka, unaona mwenye anataka kukupea amefungua kioo kidogo, unachukua ile pouch, yani unajichukulia. For the first time nilijipata nimeshika ka 7K.
Ukichukua wallet ya mtu kwa gari.
Ile time nilichukuanga mara ya kwanza, chukuanga 7K, nikafanya shopping. Nikienda home naambia my mom, "I have a sponsor, ndiye amefanya hizi vitu zo." Kwa hivyo hakuna penye my mom alikuwa anaona life yangu ina crime.
Aliwashuku.
Na nikafanya shopping because nilikuwa kwa ile street kuna his family. In the age of 11, 12 nimeingia kwa ile kiti ya a father, baba wa nyumba. Juu unaona sahii mnaanza kustruggle story ya food. Hiyo harakati ndio nilijipata kwa crime kidogo kidogo. Ile time nilichukuanga ya kwanza, si nimepata 7K, nitarudi kuomba, si nimeona
7K zingine mob.
do ingine mob.
Na wewe ukienda home ukiambia mam ulipata sponsor, mama yako hakukuuliza huu sponsor ametoka wapi, ulianza kuapply kwa sponsor wapi, na hakuuliza?
Unajua tumetoka kwa ghetto yoyote ile ghetto, akukosi S2, akukosi wadosi karibu. Kwa hivyo the issue na sponsor set is a big deal kwa mtu wa
Ah.
Okay.
ghetto.
So ulipata story ambayo ita convince mom. Okay.
Na ndio nikasema kwa ile msemo, mtu mwenye anakupenda sana sometimes anaweza kuhurt. Juu mama anakupenda sana but atakutetea mpaka to the last coin, mpaka ile time sasa hakuna kukutetea, unachomwa.
Hata akijua ukweli.
But ile time mara ya kwanza angekuonyesha kwa ile mapenzi haiwezi, hii kitu unafanya haiwezi, but still alikufunika.
So ulipata hiyo 7000 hiyo siku ya kwanza, ulichukua kibeti ya mtu kwa gari, ukaenda humo ukafanya shopping,
Kibeti ya mtu kwa gari, shopping.
kila kitu, ukatulia. So the next time uliita watu community, you said in our community, brotherhood.
Brotherhood.
Yeah, this is the brotherhood of people who are operating in crime, criminals.
Yeah.
Yes?
Yes.
Okay. Sasa uliamua kufanya the next time, ilikuwaje?
Si nishaona kumbe inaweza. Najua na the way unazidi kuwa ndani ya crime, huwezi kuwa sober, unaanza kujiinvolve kwa drugs. In early age nishaanza kuvuta glue juu inani keep, inaua the fear, unaona.
You are brave.
Sasa unaanza kufeel juu kuna hizo warning. Unajua mzazi hata kosa kuongea hata mtaani, utauawa, utapigwa na mob, but unaona hizi ni vitu zija kuhappenia. We ni mfresh, takuita we ni mono tu kwa hii situation. Kidogo kidogo nimefika, nimeanza kukomaa, na nitakomaa aje? In the age of 14 nikapatikana na mob. Naona hiyo harakati ya snatch.
Cool snatch.
Sasa nishakomaa hiyo snatch na nini.
Peter, ngoja kidogo.
Yeah.
Ulikuwa 11 years old wakati ulianza, na ulianza na kuomba, ukagraduate kuchukua, isn't it? Au kwenda shule? Au kwa naenda shule?
School mara mingi tulikuwa tunakutanga uko absent sana because you have to raise hiyo nini ya family, story ya food. Mtu yeye amehepa chuo, uko shule juu shule iko mtaani hapo hivyo, but mara zingine huyuko shule, kuna some days huyuko shule juu hii story ya kuomba si ati ni every day.
Okay.
Unaona, ilifika place tunafanyanga weekend, unakuta Monday to Friday uko shule,
So ulikuwa unafanya shift ya weekend.
we weekend umeingia shughuli, unaona. Na unaona wakubwa wako au akipata do ni starehe, but we unajua kuna pari starehe inakuwa rao na nini, but unajipata unavuta drug unaweza afford ni glue, unaona, unaenda hivyo polepole juu in the age of 15 kuwa mtu mmoja mlevi sana.
Okay.
So at 14 umeshapata pedi.
Yeah.
Pedi wa glue. So that means umekomaa sana to a point that hauwezi ukafanya shughuli ukiwa sober.
Yeah.
Shule pia uendi. At the point ulipatana na mob, what had happened?
Time ya mob hiyo ilikuwa ni one night on Saturday.
So ulianza kupiga mboka usiku pia?
Unajua sasa saa tu ufanyi mchana.
Ah.
Si ati hii jamu unaifanya hii ya saa 1, unaifanya mbaya karibu saa 5 ya usiku. Juu nimetoka city na story ya happiness na ni West, the life of West.
Yeah. Westlands, yeah.
Unaona? Kwanza back then ilikuwa story ya virabu, jam, wase wa kipati, si wako kwa bar, wengine wako nje. Unaona? Sasa saa moja ndio kuna jam. Mkitokana na hiyo sasa mnaanza kusimama nje ya virabu. Mwenye anatoka ako na phone na nini, vitu kaa hizo. But sasa unajua wale wase waliona imekuwa too much.
Too much, okay.
Juu sasa si simu peke yake tunaiba ama wallet, tunaiba mpaka nguo.
Mlikuwa
Umepiga kiatu kari, kiatu
mtu akivaa
Kuja hapa.
kari, trao. Alafu unajua sasa sikam peke yangu, tuko mbogi.
nje tu, broad daylight, mbele ya watu.
Kitu sasa kwa klabu inafika ni saa 2, saa 3 hivi, saa usiku.
Yeah.
Ile time wase wametei zimewashika kabisa.
Watu wako changes rendezvous back in the days, eh?
Msee ameanza. Sasa ile time wase wanatoka, kuna klabu ilikuwa inaitangwa Pavement, ilikuwa hapa kwa raunda ya West.
Yeah.
Sasa ulikuwa unapiganga 100. Ulikuwa unajua kuna shimo iko side ya hapa Uchumi na the super iko hapo saini Quickmart.
Yeah.
Palikuwa na shimo inaenda inakutolea huko Consolata.
Ah, yeah.
Sasa ni zoezi tulikuwa tumepiganga, unaweza ingia ile shimo umalize mpaka Console. Sasa Pavement juu ni road unavuka, ilikuwa na tulikuwa tunaitanga 100. Ukisnatch simu kwa 100 mpaka kwa shimo unaingia na hiyo place, angalia kutoka Quickmart mpaka Console uko chini, na unaweza enda na urudi ukiwa kwa hiyo tunnel.
100 meters. Yeah. Yeah.
Imekuwa sasa ni lifestyle.
Sasa mlikuwa mna snatch simu, mlikuwa mnaibia watu vitu zao, alafu mnauza mpate pesa, ama mlikuwa mnafanyaje?
We unauza upate do yako mingi, unakuta una raise familia yako. Unaona? Vijana wengi wamekuwa kwa crime wengi. Kuna wenye wamekuwa juu ya burden ya family, wanataka ku raise family na juu ya poverty na nini. Juu hakuna kitu mbaya ati your sister atenda kwa maisha ya umaraya juu ya food. Juu watu wengi ghetto wako na watoi. Hiyo unasikia young mothers juu ya food ama juu ya pad. Yaani kitu pitipiti. Juu there is a jinga fulani tu wa guy tu imekaa pahali. Inaangalia tu kasichana tu hata kanini, inaona tu kitu inaweza fanya ni kukadhurumu juu ya vitu kaa pad na nini.
Sanitary towels.
Sasa na nyuma yangu nilikuwa na my sister, tumezaliwa watatu. Nilikuwa na nyamaza najiuliza, sizi yangu atadanganywa juu ya kitu kama hizi vitu pitipiti. Sasa naona hapana. Naona I have to sacrifice myself. Mimi tu ndio nitapotea. Niko na hiyo kitu tu kwa roho yangu, mimi ndio nitapotea kwa hii boma, but hawa si wengine wote watakuwaje?
Na mkifanya hizi vitu mlikuwa mnajua ni mbaya?
Tunajua ni mbaya na tulikuwa si wengine pia powerful kwa kuomba. Tunaambia God, God jua tunaingia hii shughuli tu.
Nielewe tu.
Unajua situation vile iko hapa mbele. Umetoka kwa family hata budako hajai andikwa kazi ama kukuama chief ama nini, ati msi unaweza enda kuangalia nko yako ameikuwa pahali kwa gava ama presiwira. Unaona umegroia ukijua poverty mtu yangu hii mpaka ning'ang'ane nijitoe yani kwa njia yoyote ile na nini. Na tuko tunapoteza wengi, lakini zile wadu unapatiwa na wenzako zinakupea nguvu.
Kwa kupoteza unamaanisha nini exactly?
Msee akiuawa, umeuawa, umepigwa na mob, mabesta wanakuambia amedie in the line of duty. Huyu ni soja na tunafaa tumsindikishe na heshima. If mara ya kwanza nilipigango na mob, niliambiwa nimegraduate.
Na hukukufa.
Mm.
Umepigwa, unaambia sasa mtu wangu umetoka constable bana.
Umekuwa mwanaume. Mm.
Sasa una mawe mbili. The way unazidi kupata mangori ndio unazidi kuwa top.
Mm.
Juu unaona hakuna kitu kwa life yako unafear.
Mm.
Juu for the first, mi husema unaona mtu ya agenda prison asitamani.
Mm.
Juu akienda si ati naenda kumrekebisha.
Hebu rudia statement tena.
Eh?
Unaona mtoto ajenda, hawa watu wadogo wanapelekwa prison.
Mm.
Kama hajaenda asitamani kwenda.
Mm-hmm.
Juu kwenda si ati naenda kumrekebisha.
Mm.
A big number inakujanga kuwapatia. Unajua kuna fear mtu anazariango nayo.
Mm.
Hata kama wewe ni gangster, utamani kuona kifo hata ukiwa muuaji.
Mm.
Ukiona kifo yako imefika utatense vibaya sana. But hii period umeenda prison, unaenda kukochiwa, unaanza kuenda kuona kumbe hii kitu ndio nimeishi nikiogopa. Hata ni vile kifo ikuangi kwenda na kurudi. Unaendanga ukienda. Ingia kwanga unaenda na kurudi. Wase wangefia hiyo kifo.
Mm.
Okay. Let's take a break.
Yeah.
Peter Mbuthia is here with us this morning, and we're looking at into the life of crime and what it meant at that time. We saw that they were reducing. We're interested to know what happened then when you ran into the police. Mkikutana na polisi kwa barabara, nini ilikuwa inafanyika, but we'll come back after this break and discuss that. And then the Police is My Brother is an initiative that you've also formed, where that all came from and where we are today, and what folks ought to do about now the rising state of crime and gangs in Nairobi.
Mm.
It's back.
Mm.
And we're asking questions around that this morning. It's 9:30 on the nose. This is the Situation Room. We'll take a break and be back after this.
This is the Situation Room, the only way to start your day.
And where this all came from. And we continue with that conversation. Before we go into the Police is Your Friend initiative and what it is that you did that, surely, surely, Peter, wakati hiyo mulijua that hii life ilikuwa life ya ukora.
Tulijua ni life ya ukora na ni fupi. Unaona? Ulikuwa unajua anytime unaweza ondoka. But juu ya situation yenye ulikuwa, but na today mi huambia mtu usiseme situation juu unaweza do many things. It's not just crime, but ilikuwa tu usha juu ya drugs nini, alafu the way unazidi kupoteza marafiki inazidi kukua moyo.
Mm.
Sasa unaona I'm not going back.
Na there was some, vile unaongea, there was some pride. Mulipata pride ingine, yani kufanya hii kazi, vile mnasema ni kazi, but kuingia kwa hii life ya crime na unapitia njia ingine ngumu, mnaona sasa nimegraduate, nimekuwa mtu mkubwa in this world. Lakini mtu anaumia juu ya hii kazi mlikuwa mnafanya. Hiyo haikuwa na waguza hata kidogo?
Sasa na ile time uko sober ndio kidogo, mara mingi tu kichwa yako iko na vitu zako, alafu tu ulikuwa unajiuliza maswali, fulani alienda, alikuwa karibu na mimi, fulani ako pahali fulani, mimi hata nikienda siendi kukaa lonely,
Mm. Mm.
but sitakufa kama fara ati ndikuwa nimekaa pahali na nini mpaka niweke historia yangu na nini. But pia mi husema God alikuwa na purpose ya vitu mingi sana.
Okay.
Mm.
Ile time God anakutaka kwa kitu, yukutayarisha kutoka mbali sana, na anakupitishianga zile stages zote unaogopa.
Mm.
Juu God amenipitishia zile stage zote kwa maisha nilikuwa na fear.
So mlikuwa mnapanga sasa vile saa hii watu wanaogopa kuingia Nairobi because tumesikia kuna gangs, hii life imerudi sasa. Hata saa 10 mtu akienda town wanaogopa juu mtu anaweza kunyonga ama kitu kama hiyo. Mlikuwa mnapanga vile sasa tunaingia I don't know. Tunaingia Nairobi, vile mnasema hustle.
Hustle.
Yeah, mlikuwa mnapanga leo tunaenda kufanya hii, hii, hii na hii. Na mtu kama mimi naingia kwa town nataka kufanya shughuli zangu, narudi bila simu ama narudi bila kibeti ama nimegwara I mean, mlikuwa mnapanga sasa hiyo mkiingia town.
Mm.
Kupanga Kupanga ni wase wameshafika place, wamegraduate.
Okay.
Najua crime iko na stages. Inakaa nini ya polisi.
Okay.
Kuna constable, kuna inspector, kuna OCS. Unaona? Nikisema hivyo nasema hivyo kwa nini? Nasema ukisikia wase wanapanga, hasa washafika kuwa is a gun. Is a gun group. Unaona? Washatoka primary, wako high school. Na high school ni wenye wanabeba silaha. Wako na visu nini. Hiyo wako high school. Wenye wako Kore University, hao ni wabunduki. Unaona? Nao ndio wanapanganga wanasema, wabunduki ndio wanapanga wanasema, na pia wa high school tunaendea ile M-Pesa. Tuna round hawa se. Unaona? Na mipango mingi na kujanga ile time kuna show. Unaona kukiwa na kumeletwa kama Uhuru Garden, unashika ile time show inaendelea, ukiona mbogi ikikuja ikiwa hivi jeshi, eh? Ujua wanataka kukuround. Kukuround, wanataka kuweka kosako. Na kidogo wakikuondokea una kitu.
So unajua unanikumbusha there's a time nilikuwa hapo inaitwaje, Uhuru Gardens a while back, and I remember the same thing happened the way you're describing it. But yeah, hii ni situation yenye unapata wase wamecome because of a hard situation back home. Like huwa na explain hii ilitoka from mzae alitoka home, life ikakuwa hard, ikabidi ujisacrifice so that your sister at least aweze kupata future. But hii ni situation yenye ukitoka ukienda mboka, unajua there's a high possibility hautarudi home because either utauawa na wananchi or karao atakuangusha. So during your time, how many times polisi umekutana na polisi? Because umeniambia umeshikwa enough times, umeachiliwa, but at what point ilifika ukajua karao ameniongelesha lakini inaona nikiangushwa?
Kuna time nilishikwa after hizi vitu zote. Kuna OCS alikujanga Kabete, the famous one, akaitwa Ukampo. Kuna time alikuwa aitwa Rerei, lakini sasa watu walimuita Ukampo. Kwa list ya Ukampo nilikuwanga kwa mtu wa 9. Najua alikuwa na list top 10.
Top 10.
Na I was young, but unaona sifa yako pia ni kubwa na nini, vijana wenye wanaterrorize highway na nini.
Ni kubwa.
Na zoezi yenye tulikuwa tunafanya zoezi ni kama ya kwenda marathon. Ukituona tukikimbia Limuru Road asubuhi zoezi, mtu anapiga zoezi mpaka unaona ni ukimbilia inchi.
Kipchoge.
Uko zoezi, kumbe wewe uko zoezi ya mbio. Chukua ni 100 mbio ingine mbaya sana. Na tulikuwa tunasemanga ukipatikana ni bahati mbaya, but ile time OCS alinishikanga, life yangu nasemanga ilikuanga na mambo mingi sana, cause my grandmother mwenye amezaa my mom ni msee alikuwa anajiweza, but sahii hayuko, na soul yake rest in peace. Grandmother alinipenda sana kama mzee wake, but unajua Wakikuyu wako na shida fulani. To help your sister maybe juu aliolewa na the hustler guy na akakataa kutoka kwa ile marriage, watakuangalia tu your family, but watakuangalia wewe struggle tu na mambo yako. Sasa ile time walisikia nimeshikwa, alikamkuona OCS. Ya kuona OCS sasa akamwambia, mbona mnatafuta maiti kwa wenye wako uhai? Hiyo kitu ili making even my grandmother kugonjeka na nini, depression na nini, na akanificha 3 month, but ananipelekanga kwa station na anibook. Unaretango saa 8 za usiku na jipa. Ni station chache sana maybe zenye zimefunguliwa juzi tu ndio tujadozi Nairobi. Nakuja unatupa huku, unatupa kule, unatupa huko. Mara ya mwisho alitupeleka forest tukiwa vijana wanne, tukiwa 4 boys. Na hiyo night alisemanga kuna mmoja ataishi akipeana story, na kwa bunduki akatoa. Sasa hiyo ametutoa. Unajua ukiwa kwa life ya wewe ni criminal, Kuna zile nini gava inakuvalishanga, kikuvalisha sasa ujui kwenye unapelekwa, kila mtu ako kwa pingu yake. Kututoa story ya boot ni ya ukweli hiyo, vijana wako kwa boot wanaenda wana kupelekwa ile place. Kitu moja alisemanga, kuna msee moja kwa maisha yake ataishi akipeana story na sijui ni nani. Akatuambia kila mtu aseme kitu yake moja moja. Kijana wa kwanza alisema yeye si mwizi, anaekelewa. Mwingine akasema yeye anaweza omba msamaha na nini, but kuna word mi niliambia OCS, if kifo yangu itachange, mi nilienda jana, 'cause nilikuwa najua wenye atasamehea siwezi kuwa kwa hiyo list. Nikuwa ready, nini yangu nishajitayarisha, ni vile nilikuwa sijui ni wapi nitagongwa, eh? Na huyo chari wa mwisho pia akajiongea kurudishwa zile kofia, na OCS alikuwa ametoa risasi zote, akeka tatu, alipiga mbili, akapigiwa simu akaongea, but tunasikia steps, tunasikia steps vile anaongea but ile time simu ilikata, alipiga risasi. Kitu mi nakumbukanga, nilijikojorea na nilianguka. Naona hizi ni ziko karibu na yeye kuniamusha, aliniamusha akanirudisha kwa gari
Yeah.
Bado ulikuwa umevalishwa hii kitu yake.
kaa amenivalisha hiyo kofia na kunirudisha kwa gari, alikujanga akanitupa Parklands usiku na sikubukiwa, police station, na sikubukiwa na nini, na akili yenye sikuwa najua, nilikuwa najiuliza wasee aligonga wapi, but sasa umejipata peke yako.
Face mask, yeah. Police station ama, yeah.
Kwa hiyo mandhari alinificha mpaka mara ya mwisho akanirudisha Kabete. Kunirudisha Kabete, there is one alikuanga OC crime, alikuwa madam. The time aliniona, aliniambia wewe utakufa kwa bunduki, wewe kitu utakufa nayo utadoze, Utalala tu, kifo yako itakuwa ile peaceful. We bunduki kama msee amekusamehea, God kuna message yako nayo kwako, kuna kitu anataka ufanye.
Hiyo madam polisi ndio alikuwa anakuambia hivyo.
And alikuwa ananiambia hivyo. Ile time alikam, unaona OC crime is a inspector mwenye ana kwa nini ya crime, vile alikam kuangalia kwa station akaniona na hii ni ile squad ilipelekwa na irudingi.
Yeah.
Na hiyo time kurudi, OCS alikuwa ametusomea, alikuwa anakusomeanga kama nini yake, sheria zake. Nikikupeleka ile cell peke yako ujue ni marehemu, nikikupeleka kwa boot jua urudi. Hizo vitu zote amenipitishia na amenipe chance. Nure madam aliniambia umse akikupe nafasi you have, uko na mission kubwa ya kufanya. Na ile time nilitoka juu OCS mara ya mwisho alikujanga akaniambia mi sitakupea fare utoke Kangemi. Kangemi ndio mtaa yako, but mimi kuna kitu nataka mpaka ukuwe decent. Juu time mi nika kijana nimererea tunywele, unaona tunatinati na nini, niliendanga ile style nilinyore yangu 2009 mpaka wa leo kinyozi decent, usinipiga kati zile unapiga ngo nini. Juu aliniambia kitu anataka tu ni decent na nini, but niko na ile denial, najiuliza maswali. Alafu nimetoka ndani, partner wangu tulikuwa naye cross kushikwa, alifunga ngo life sentence nashika, yani God amemake. Naona hizi vitu zote zimekuzunguka. Na hiyo time OCS akinishika nilikuwa nimepiga ngona mob kama mara zingine mbili. Sasa niko ile top, wewe ndio kusema, but kumbe God alikuwa na purpose ya kitu nikuje nifanye baada.
Na hiyo purpose ilikuwa nini?
Ilikuwa ni gani?
Purpose ilikuwa nikam kutoka kwa reformist na kuleta makarau cross, tukuwa kwa conversation juu the same same huyu askari, we need each other. Na ni msee anaamkanga nenda naomba kazi, anatoka kwa family na ni msee pia kona utu. Na kuna kitu moja nimekuja ku notice, sijaisikia polisi wakifight na mapasta
Okay.
na
So okay.
kitu unakutanga kijana wakipigana na polisi, kuna kuanga na agenda juu kijana asha hate Mi nachukia karao, sijai kutana na yeye, lakini I hate police, but kuna polisi pia wako na utu.
So umetoka ndani, you've gone through hii ordeal, umekuwa mdecent, unanyoa fiti.
Umewacha your life kweli? By your time.
That's the question.
Sikuwachanga once, but nilikuwa nang'ang'ana kuacha, na pia kitu ilichangianga sana hii story. Nikitoka ndani, before nitoke ndani, my sister akiwa form 4, nilipigango on Thursday na visiting yake ndi afanye mtihani ilikuwa sato hiyo sato. Sasa unaona nimepigwa na mob Thursday na sato ndio visiting ya mwisho ya my sister afanye paper. Na hiyo Thursday macho yangu ilikuanga kama blood. Unaona umepigwa na mob, macho imekaa blood. Sasa kwenda chuo ilikuwa ni stress, sizi yangu atanionaje? Na sizi yangu hakuwa anajuanga mimi niko kwa life ya crime.
Crime.
Kwa najuanga bro yetu mzuri nini, msee humble. But ile time nilivanga macho ine na nikaendanga shule kwa sizi yangu na mabeste zangu. Sizi yangu kumbe kuna beste yake, jirani yetu alikuanga home on Wednesday, akarudi shule Friday. Unaona? Udem aliambianga sizi yangu kila kitu. Bro yako hata alikuwa nikaa alikuwa amemadwa, hata sijui penye yako ama ako sawa. Unaona saa tu nimekam na mbogi. Sizi yangu tulikujanga na mashope. Unaona, unajua crew ya majambazi. Mnaingianga super, either ni kufurahisha mrembo ama sizi yako. Mtaingia mfanye shope serious. Kuingia shule, sizi yangu penye alikuwa lonely sana. Ile kitu ilikuwa ina
Inamsumbua.
Msumbua.
bro yangu wako ama hayuko. Alafu tulikuja kama saa 9, saa 9 hapo. Sizi yangu kuniona alikimbia. Unaona sasa kochu yao gate ulikuwa akinihug, niko na macho ine na nimepiga rebo. Navumilia, unaona? Staki juu pia nilikuwa nimeguzangua. Hiyo ilikuwa mob justice ya mwisho na ilikuwa nimegongwa mshipa ya heart. Kwa hivyo kuna design kwa siwezi kasirika, siwezi fanya vitu mingi. Nikijaribu kufanya kitu yote nilikuwa na feel pain.
Pain, yeah.
Sasa akinihug nimejikaza tu kama kindume.
Na ulikuwa unasikia uchungu.
Nasikia pain hata kukam ni feel pain. But sizi yangu alinivurutanga tukienda kwa class fulani kunitoa macho ine. Ilikuwa mara ya kwanza kuona sizi yangu kwa hiyo age ya form 4 akilia. Na alilianga na akaniambianga words zilikuwa strong. Akaniambia, bro, umesacrifice sana nisome. Sioni haja hii masomo kama utakuwa kwa life. Unaona? Hakuna hii life itakuwa tamu nikijua nilikupoteza, ulijisacrifice kwa hii kitu. Sioni haja if ni school fees ama nini, ni better ni drop shule na nini. But jua kitu yote unafanya kwa giza, kuna wase wanakupenda, ikikam kwa right inawa affect. Hiyo ni word kwa mdogo wangu akiniambia ni touch. Juu nilishindango hata kujitetea. Siko kwa crime. Na nikaambia sizi yangu, la venye nakupenda nayo, I will try my best.
Kuwacha hii maisha.
Wacha.
Nimwambianga nita try my best to be safe.
So let's extrapolate this, yeah? So here's a situation where saizi uko na initiative ya kuleta polisi na wananchi pamoja. So how did it start? Polisi waliku embrace vipi knowing very well wewe ulikuwa mhalifu?
Kitu moja naweza sema ni journey kutoka hiyo time nilitoka kwa crime. Ilifikanga place nikitoka kwa crime sikuwa naongea, but nilikuwa naendanga masemina. Naona hizi initiative zinaitanga vijana zinaongeresha, ni vitu za maana sana, maana sana. Kuna NGO zinafanya kazi hiyo design za kuita vijana seminar, unaambiwa fact. Unaona kuna msee anakuguzanga na reality na unaona yenyewe hii life ni tamu nahitajika. Na kuna msee mmoja alisemanga, nakumbukanga the back 2011 hapo, alisemanga kila mtu angalie mkono yake, kuna hii flower, unaona, na hii flower kwa mkono ya msee mwingine, hiyo flower yako ifanane na hiyo msee mwingine. Kwa hivyo kuna kitu unique yenye ina mtu mwingine.
Unique.
Ni nini hiyo? Unafaa uitafute ujue ni nini purpose ya kuwa kwa hii life.
Ni gani? Unaona? Na kwa community, hiyo community ukiondoka kuna kitu watakuwa wamepoteza. Ni kuanga na zile masoju ilinichukuanga karibu 4 years. Siongeangi na wasee, but na try kung'ang'ana kuprove even my mom nishatoka hii shughuli, mom. Si uko kwa hii shughuli.
Yeye kama mama ako anakuamini?
Madhe hakuwa ananiamini juu madhe ameiambia si huko. Unaona? Na ikatumanga my mom agonjeke ugonjwa wa sukari. Mpaka hata wa leo mimi you hustle do kutibu my mom. Unaona? Juu unaona ile pressure na depression, madhe hakutarajia hiyo kitu for a long time. Alafu imekam imehappen. Sasa ni kung'ang'ana kumake ufurahishe your mom. Yani unataka kufanya the right thing kwa wasi wenye wanakujali na nini. Cause my mom angeambiwa, my mom alikuwa anaambianga kitambo, huyu kijana wako ni mkora. Mpaka unajua dada alikuwa anaendanga sengia anarudi. Akikuja buda anasema huyu ni mkora, huyu kula mpaka bangi. Madhe mpaka atalia. Na hiyo ndo nasema
Alikuwa anajua lakini.
madhe alikuwa anateta sana, hapana, huyu kijana wangu si mwizi, hakuwahi give up. Unashika mpaka ile time nime give up, yeye hakuwahi give up. Lakini alikuwa anasema huyu kijana wangu si mwizi, amumpendi. Lakini mzae anasema ukweli. Huyu kijana kuna time mzee alisemanga huyu kijana anagoja uawe, tumzike hata tutulie. Na hizo wada naambia kwa macho yako, yani ya kubembelezi. Unaona? But madhe amebeba hiyo burden, hiyo mapenzi na nini strong.
Mapenzi.
Unaona? Na ilikuwa ni kung'ang'ana nioneshe mam niko out of this.
So kwa nini umeamua kufanya kazi na polisi badala ya kufanya kazi na hao watu ambaye sasa wako kwa hii maisha ya uhalifu, badala ya kusema wacha tujaribu ndio hao vijana watoke kwa hiyo maisha, badala ya kufanya kazi na polisi? Kwa nini umeamua hivyo?
Okay. First mimi niko katikati. Sawa? Police is my brother initiative iko katikati ya polisi na hawa vijana. Sawa? Hawa vijana, kuna kijana anataka kutoka shughuli but hana confidence. Sawa? Sisi tuko hapa kuambia kijana hii si life. Hii life imepoteza vijana wengi. Na our motto iko simple sana. Tunaambianga kijana life ni compass. Life ni compass. Na kwa life kuna vitu nne zenye zinakuhusu wewe. Wewe kijana, wewe kama uko miaka 10, 15, kuna kijana ako miaka 15 au kwa drugs. Unaona? Kuna kijana ako miaka 15 ako kwa jera. Sawa? Hata kama ni ile ya watu hii. Kuna kijana kwa miaka 15 ako kaburini. Na kuna kijana kwa miaka 15 ana focus na dream yake na ana do best. Kwa hivyo ni wewe uta make decision kwa hii compass yako unataka kwenda pande gani. Na hakunanga star anakanga sana. Na kuna vitu tatu huwezi kuwa at the same time. Huwezi kuwa master, huwezi kuwa fara, na huwezi kuwa mjanja. Lazima uchague unataka kuwa gani. Mafara wote naona wajanja wako jera. Sawa? Wajanja wote wako jera. Wa master wote wako kaburini, wako Lang'ata, Murang'a, Kisumu, Western, but mafara ndio sisi tunahubiri street. Sawa? Tunaamka tunafanya kazi zetu. Sasa ni uchague unataka pia kuwa pati gani?
So tukiongea saizi, because umesema wewe ndio linkage between askari na hawa maboys, kumaanisha as we speak right now, you know, or unajua maboys wenye wako shughuli wengi.
Wengi.